Mambo vipi wa Tanzania? Sasa issue iko hivi. I want to know, kuna watu ambao unakuta wana comment upumbavu, wana is like wana support the way watu wanavyokufa, wana support the way watu wanavyotekwa. I want to ask you, ni lini Bimsumi ameshatoa hata hotuba ya kukemea utekaji? Ni lini Bimsumi kashatoa hotuba ya kukemea mauaji? Jibu ni kwamba hajawahi hata siku moja kukemea utekaji wala mauaji. Ina maana anafanya hivyo kwa sababu gani? Hakemei wala kuviongelea kwa sababu anajua 100% ni kitu anachokifanya yeye mwenyewe na watu wake na vikundi vyake. Unanielewa? Jambo lingine najiuliza hivi, Tanzania ndo ile nchi tuliyozoea ambayo ina watu maarufu, ina wasanii wa Bongo Flava, waigizaji maarufu East Africa, wako wapi? Mbona sijawahi kuona msanii yoyote yule akisimama akikemea utekaji, akikemea kuhusu mauaji, akiongea zaidi tu ya msanii mmoja tu wa Bongo Flava, yule rapa Rosa Ree. Only Rosa Ree ndo nimeona anasimama. Ukija upande wa waigizaji ni nani? Muna Love naye ndo naona anasimama na wananchi. Wasanii wengine wako wapi? Eh? Assume as watu wana platform kubwa, platform zenu mnazitumia vibaya, platform zenu mnazitumia kwenye uchawa na kuisapoti serikali, kitu ambacho kitawapeleka pabaya, kwa sababu serikali, hakuna siku serikali inakuja kwenye show zenu. Wanaokuja kwenye show zenu ni hawa hawa wanaotekwa, ni hawa hawa ambao wanauawa, ambao nanyi mnakaa kimya. Serikali haijawahi kwenda kwenye platform, digital platform ku stream nyimbo zenu. Wanao stream nyimbo zenu ni hawa ambao wanaotekwa, ni hawa hawa ambao wanauawa, alafu mmekaa kimya. Leo hii wasanii wengine wanaanza kukimbilia Kenya, kujipendekeza Kenya. Tunaomba ndugu zetu wa Kenya, fukuzeni hizo takataka huko zilipokimbilia, zitimue kabisa, mzitimue kabisa, kwa sababu hazina maana yoyote, eh? Nini maana ya kioo cha jamii? Nini maana ya kioo cha jamii? Nini maana yake, eh? Sije kuona watu mnakaa mnaisupport just government for what? Watu wanauawa, wanatekwa, alafu nakuta mtu anakuja anaanza kuongea upumbavu, iko naongea upumbavu. Ongea upumbavu, lakini siku ndugu yako akija kuuawa au kutekwa, trust me, I think ndo siku utafeel maumivu ambao watu wanapitia. Kingine niwakumbushe tu, trust me, mnaweza mkachukulia mzaha, mnaweza mkachukulia kivyovyote mnavyoweza kuchukulia, lakini Tanzania inaenda kuwa nchi mbovu na nchi isokuwa na amani namba moja Afrika, kwa sababu Bimsumi yeye kachukulia poa. Leo hii Umoja wa Mataifa umefunga misaada yote, umefunga kila kitu. Trust me, hakuna nchi ambayo haishi kwa misaada. Hata Marekani ambayo ndo nchi ambayo ina kila kitu, lakini trust me, Marekani pia ina madeni, Marekani pia inategemea funds kutoka Benki Kuu ya Dunia, unanielewa? Nayo kuna vitu inategemea kutoka nchi nyingine za jirani, unanielewa vizuri? Is like mfano tu wa karibu. Mfano wa karibu ni kwamba, mfano wa karibu tu ambao hauhitaji mambo. Marekani ni nchi ambayo inaitegemea Canada kwenye umeme, cause Canada ndio ina supply umeme Marekani, maana umeme ambao wanaotumia Marekani unatoka Canada ni mwingi sana.
Je, siku Canada imesema imewakatia Marekani umeme, watu wa New York wanaishije? Jibu, wanakufa. So Tanzania kutakuwa kwanza na njaa kali, maisha yatakuwa magumu, maisha yanaenda kubadilika ya Tanzania. Watanzania wataishi maisha ambayo hawajawahi kupitia na watatamani mkoloni ndo arudi. Sasa yote haya tunakuta kunguru moja kashiba kenge zake, sijui alipewa vitisheti na kanga, anakuja anakuwa na comment anamtetea Bi Msumi, oh Bi Msumi yuko hivi. My dear, omba yasikukute, ila yakikukuta na sio mbali, kwa uchumi unaenda kuwa uchumi mbaya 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 mno. Watanzania mnaenda kuishi maisha ambayo mtaomba Mungu bora wakoloni warudi. Maisha ya Mtanzania wa hali ya chini kusema apate tu milo miwili kwa siku itakuwa ni story ndefu, itakuwa historia ndefu. Tanzania mtakufa kwa njaa na umaskini, kwa sababu Umoja wa Ulaya ukifunga kila kitu, ile misaada yote nini nini nini, hata ukiona unafuu wa jambo lolote ujue ni kwa sababu yao. Ila kitu cha kwanza, pesa ya Tanzania itashuka thamani. Baada ya kushuka thamani, utakuwa unaenda dukani kununua kilo cha mchele utakinunua 100,000. Ila Bi Msumi hashtuki wala ni kwa sababu yeye kwake anaenda, yeye lengo lake ni ukoo wake uishi vizuri, lengo lake ni familia yake ishi vizuri. Alafu anatokea mpumbavu mwingine huyo, you guys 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 guys, anakubali kwamba amehalalisha watu wapigwe risasi. Waziri mkuu unaenda kwenye press unasema eti inapotokea ghasia huwezi huhitaji ruksa ya kushoot. The meaning wale walipewa oda ya kuua kila naye kuja mbele, kitu ambacho kiukweli mauaji mlikusudia. Then acha sasa mface kesi za ICC, na ICC haina mchezo. ICC itawanyoosha, itafunga umoja baada ya mwingine. Ndugu zangu wa Tanzania, tarehe 9 Disemba ni kutoka kufanya maandamano ya haki ili Bi Msumi aondoke, au jeshi chukueni nchi muikomboe, kwa sababu wanaoenda kuumia sasa hivi ni Watanzania wenye maisha ya chini, ndo wanaenda kuumia kwenye situation, kwa sababu Umoja wa Ulaya umekata kila kitu. Ina maana wale wa hali ya chini, maskini wa hali ya chini, wanaenda kuishi maisha mabaya zaidi ya mabaya ambayo hawajawahi kupitia toka wameishi. Ila nyi viongozi mna enjoy tu.